Naam, hali gani bwana mtazamaji wa Kajenjere TV? Tumekutana tena na hili tunachokizungumzia hapa ni dirisha kubwa la usajili kwenye ligi kuu hii ya NBC ya Tanzania Bara ambayo inakwenda kuanza msimu wa 2026 27. Tunachokijadili hapa ni wachezaji ambao tayari wamekwisha tambulishwa na tunaozungumzia ni vilabu viwili, Simba na Yanga. Ndio sajili ama ndio timu ambazo zinatazamwa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ukweli utabakia, ndio vilabu ambavyo vina mashabiki wengi zaidi na ndio vilabu ambavyo vinawavutia watu wengi zaidi kuwafuatilia. Sasa walianza Yanga wakamtambulisha Juma Abushiri maarufu kama Chuga Boy kutoka Fountain Gate FC. Wakaja Simba wakamtambulisha Kevin Nashon ambaye alikuwa Pamba Jiji. Zipo tetesi za wachezaji kadhaa ambao tayari sajili zao zimekwisha kamilika. Tunaambiwa yako majina mengi na unaweza ukakubali kwamba ni kweli sajili zimekwisha kamilika kwa sababu mpaka sasa hivi mchezo wa ngao ya jamii utachezwa tarehe 12 mwezi ujao. Leo ni tarehe 20, maana yake tumebakiza siku ngapi? Ni siku chache. Tayari Simba Sports jana tuliwaona wamekwisha ingia kambini na baadhi ya wachezaji wamekwisha kuanza program za mazoezi kuelekea msimu mpya. Wiki ambayo imemalizika jana, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alitoa taarifa kwamba tarehe 20 timu yao Yanga Afrika leo itaingia kambini. Manake leo ndio tarehe 20 wataingia kambini kujifua kwa ajili ya msimu mpya. Hii inadhihirisha kwamba tayari sajili kwa asilimia kubwa zimekwisha kamilika. Maana yake kilichobakia ni kuwatambulisha tu wachezaji. Kwa wale wa kimataifa, maana yake wanaotoka nje ya Tanzania sasa watakuwa na ile kazi tu ya kupokelewa na kutambulishwa na baadhi ya mambo kaza wa kaza. Sasa mimi niko na Mnandi Junior hapa, nataka tuzungumze naye. Yeye amenithibitishia kwa ukubwa zaidi kwamba ana hakika Faisal Salum huyu Feitoto ambaye kila msimu amekuwa akisajiliwa Simba Sports, lakini anabaki Azam FC, anacheza Simba. Hicho ndo mimi ninachokutonya, lakini tunachokiangaza pia ni usajili wa Kevin Nashon ambaye Simba amemtambulisha, anakwenda kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Ni mchezaji wa namna gani? Simba ilimuhitaji Kevin Nashon. Nafasi yake ikoje kikosini? Lakini pia baadhi ya sajili ambazo zimekwisha kamilika mpaka sasa, na nikukumbushe Peter Shalulile anatajwa yuko kwenye mazungumzo na klabu ya Simba Sports. Kama usajili huu wa Peter Shalulile ukikamilika, atakuwa ni usajili wa namna gani, nafasi yake kwenye kikosi cha Simba na ataisaidia vipi Simba? Ikumbuke na maukumbuke Simba wanakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa maana ni wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja. Mimi naitwa Rashid Kasim, karibu na mazungumzo yangu mimi na Mnandi Junior. Bana, karibu Mnandi. Na kwa sababu tumekwisha kusalimiana, twende moja kwa moja kwenye pointi. Mimi nataka tuguseguse tu, maanake tukisema hapa tuwape mazima tutakuwa tunamaliza utamu. Bana, taarifa kwanza za Peter Shalulile, lakini tuanze na Kevin Nashon. Ni usajili ambao ulihitajika ndani ya Simba, Kevin Nashon.
Yeye mwenyewe amehitaji kucheza Simba. Yaani ukiacha tu yeye kuhitajika ndani ya Simba, yeye mwenyewe fikra, mawazo, kila kitu ilihitajika yeye kuja Simba Sports, na kweli ndoto zake zimetimia, amekuja Simba Sports. Kevin Nashon. Mapema sana yeye ndo amewania saini yake.
Mtu
Simbazi. Yule ni mtu na nusu. Yaani Simba siku zote sasa hivi kuona wanasajili mchezaji hawabahatishi. Mimi ni mchezaji mmoja tu naamini Simba labda kutakuwa na mtu wa jirani yake ama mjomba wake ndio alitengeneza mazingira ya yeye kuja kucheza Simba, lakini kwa daraja lake na uwezo wake alikuwa sio mchezaji wa kuja kucheza kwenye Simba.
Yupi? Yupi?
Mwangosi. Mimi nilisema tu Baraka Mwangosi.
Baraka.
Toka nilivyomuona kule Zanzibar kwenye Mapinduzi nikasema kwamba huyu sio mchezaji wa kucheza Simba Sports. Ila kwa sababu
alikuwa bado anatakiwa apandishe
yani ilikuwa bado. Yani yule labda kwenda kucheza kwenye Simba B, lakini sio kwenye hii Simba ambayo imekamilika. Huo ndio ukweli. Yani hatuwezi kupepesa macho. Sisi siku zote huwaga tunapendaga kusimama njia kuu. Bado yani kwa daraja lake kuja kucheza Simba Sports, kuvaa viatu va namba 9 Simba Sports, kwa kweli bado wamemuonea sana. Labda wampeleke kwanza kwenye Simba B aendelee kupata changamoto kule, baadaye inawezekana akarejea kwenye timu kubwa, lakini kwa sasa kwa Mwangosi kiukweli sio mchezaji wa kucheza daraja la Simba Sports, timu kubwa kwa kweli kwa bado. Lakini kwa kumwangalia Kevin Nashon ni kiungo matata sana. Mimi naamini pengine msimu ujao tukawa tayari tunapiga hela, kama kweli atakuja kutambua majukumu yake, akafanya kazi, Akaondoa ile pressure ya mashabiki, maana vilabu vikubwa vina pressure ya mashabiki. Kwa sababu ukiwa Pamba, alivyokuwa huko Singida, First Fountain Gate, huwezi kuwa na pressure kubwa, lakini kwetu sisi sasa kuna pressure kubwa ya mashabiki. Yaani ukiacha viongozi, kama viongozi pia watakupa na saa zao na nini kwenda kwenye mchezo. Lakini sisi kama mashabiki, ukikosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, watu utasikia wanakaanga chips.
Kabla hamjamtambulisha Kevin Nashon, walitangulia Yanga Afrika watani zenu. Ukimtaja Kurwa lazima umtaje na Doto. Walimtambulisha Juma Bushiri Chuga Boy. Nimesikiliza vipindi vingi sana vya michezo wanachomwongelea Chuga Boy kwamba si namba ya magoli ambayo ilipelekea Yanga wakamsajili, lakini kipaji kikubwa ambacho kipo kwenye miguu yake,
Kilichomfanya wamsajili Gongowazi yule Chuga ni kitu kimoja tu, kumtesa Djigui Diarra kwenye mchezo wao waliokutana nao wa mwisho.
sio kipaji kama inavyotaka.
Sio kipaji. Kwa sababu hata ukifuatilia namba zake ni namba za kawaida. Hana namba kubwa hivyo kama watu wanavyotaka kuzungumza. Na ndio maana hata utambulisho wake alipotambulishwa, hata wao wenyewe walikuwa sio watu wakubwa kwenda kumpush kwenye
Lakini alihitajika huyu kwenda Ubelgiji.
Yalikuwa maneno tu. Yalikuwa maneno.
Tukaambiwa Yanga wameingilia kati.
Sio kweli. Yaani mchezaji ahitajike kwenda nje akaangalie changamoto aje kuisaidia national team, leo eti abaki nyumbani. Hicho
Na kuna mchambuzi mmoja nilimuona akasema hajafurahishwa na hiki kitendo, wachezaji wanapata bahati kama hizi za kuhitajika vilabu vya nje, inatokea timu inamrubuni.
ni maneno tu, sio kweli. Mimi siamini hilo. Yaani mchezaji aonekana anahitaji kwenda nje afu watu wamzuie.
Kwamba ile taarifa ilikuwa ni kumpandishia tu thamani.
Propaganda, si unajua akishaenda huko wenzetu wanapenda sifa kuliko kula. Leo hii jiulize, tamasha lao wanaenda kuzindulia wapi?
Yanga Afrika watatoa taarifa.
Yeah, wanaenda kuzindulia wapi? Washasema watoe taarifa mara ngapi? Sio wamesema wanaenda Katoro.
Geita
Kasema msemaji, mbona muda tu kwamba wao wanaenda Katoro. Kwa nini waende Katoro?
kuna matajiri.
Kwa sababu Simba wakati wanaanza process za kwenda kule Arusha, kwenda kwenye mbuga zetu zile Ngorongoro.
Nyinyi mnaenda Ngorongoro.
Sisi tulipanga mkakati mapema. Yaani sio imetokea tu from nowhere, tunakurupuka tunaenda sehemu fulani. Yaani kitu ambacho kinaandaliwa. Lakini ukiangalia mpango wao haukuandaliwa. Umetokea tu kwamba watu wametunzana kule, hela zimemiminika na wao wakaona sio vyema. Sisi tukakosha kwenda huko na wao huko huko wanaenda kutunzana. Waache wakatunzwe. Sababu ndio wanachofuata, wanafuata nini? Kwa sababu Katoro mpaka sasa hivi kuna trend mpaka mabasi unaona watu hivi. Katoro Katoro. Yaani habari ya mjini Katoro. Madada wote wa Dar es Salaam wanakimbilia Katoro.
Muda wetu haututoshi Mnandi. Wakati Simba Sports taarifa yao ya kumbakiza Selemani Mwalimu mchezaji wa kizawa, Yanga wamempa mkataba wa miaka 4 Hussein Mihambo kutoka Mashujaa FC. Uogopi
Sasa mimi nakwambiaje? Yaani hao jamaa zetu ndio sawa sawa na ile ya Sungura, sizitaki mbichi hizi ndio msimu huu.
Hussein Mihambo?
Ndio maana nisikilize. Ya Sungura si unaipata ile hadithi ya Sungura?
Nimeona Hussein Mihambo anasema,
Karukia ndizi pale mpaka kachimba shimo, alivyoona kazikosa kakaa chini hoi, akasema hazitaki mbichi. Akati kashaziona zimeiva kazikosa na shimo kachimba, lakini kasema hazitaki. Ndio sasa hivi kwa sababu sehemu waliopointi wameshafeli.
lakini unakiri kwamba Hussein Mihambo kama ambavyo nimemwona mchambuzi mmoja anasema ni Samata, Yanga wamempata Samata wao, ndo alivyoandika. Yanga wamempata Samata wao Hussein Mihambo.
Wasimfananishe na Samata. Sababu Samata ni daraja lingine, ni mchezaji ambaye kaliamua kulionyesha taifa la Tanzania ni taifa la namna gani. Mimi ndio kwangu nasema ni mchezaji pekee amecheza ligi pendwa duniani. Sawa? Ni mchezaji pekee anapaswa kuimbwa na tunapaswa kujivunia kama Watanzania.
Bwana huyu mjui Hussein Mihambo yuko Mashujaa.
Ni mchezaji wa kawaida. Mashujaa sisi tumewakanda home and away au sio mashujaa? Hakuna mashujaa wetu.
Ndo hapana, ndo hao tunao.
Sasa huyu mchezaji mbona kuonekana kwenye mechi yao ya mwisho, na ndio ilikuwa mechi ya kimkakati tunakutana nao pale Kigoma. Wanakula chuma tatu kama akasimama. Haujaona mpaka Chama anapiga goli la moja kwa moja la kona. Au sio mechi hiyo?
Hawakuwemo.
Labda hakuwepo siku hiyo, labda alikuwa kaenda kulima.
Hussein Mihambo.
Kaenda kulima miwa au kaenda kuvua migebuka. Hakuwepo labda uwanjani siku hiyo. Mimi niwaambie tu kitu kwamba watani zangu, huu ni mwaka wenu wa mateso. Hao wachezaji mnawasajili mnataka kwenda kuwanyanyasa. Na watanyanyasika kweli. Hivi hili chama la Simba hili, hawa watu ambao wanadondoshwa Simba Sports ambao nyinyi mliwahitaji mkawakosa afu mnatangaza tungewataka. Kalesto hatukumtaka. Hivi kweli? Jamani, mimi nawaambia watani zangu watapata shida huu msimu. Huu msimu. Kwani mchezaji katambulishwa rafiki yangu kama yupo kwenye ukuta wa Mto Ruvu na ndoano yake anavua kambale. Au hujamuona?
Kaleso Maklagwa kutoka Sekhukhune.
Huyu Juma Abushiri. Acha huyo Kalesto. Huyu Juma Abushiri wakati anatambulishwa kakaa kwa sehemu kama yuko ukutani na ndoano yake anavua samaki.
Chuga Boy.
Mchezaji atambulishwi vile, ni kumdhalilisha. Mchezaji anatambulishwaje vile rafiki yangu? Kama kakaa kwenye bomba ya lori rafiki yangu yuko juu kwenye bomba kwenye lori la mkao. Mchezaji anatambulishwaje vile? Angalia mchezaji wa Simba alivyotambulishwa Kevin Nash. Angalia ile idea ya kumtambulisha mchezaji. Hao jamaa wameshaishiwa.
Au mmepigwa kwenye mshono kwa Issa Bushiri Chuga Boy.
Hasa kafanya nini?
Kaangalie namba zake. Yaani issue si namba.
Sasa alikuwa Fountain Gate hapo, sio mbali.
Sawa, namba zake zinasemaje? Mpaka maliza msimu namba zake zikoje? Alafu nenda kamwangalie Kevin Nashon, namba zake zikoje? Unajua kuna wachezaji wanakuwa wazungumzie kwa marefu na mapana. Alafu kuna wachezaji wengine hutakiwi kuchukua muda mrefu. Yaani unafungua ukurasa na kuufunika. Yaani unasoma kichwa cha habari kama magazeti. Hayo ya ndani watajua wenyewe.
Ngoja. Naona hapa Peter Shalulile anahusishwa na Simba Sports. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye hapa, tulikuwa tunawaza bwana kama atatua Simba, na tusiseme kama atatua kwa sababu hakuna kinachoshindikana, na yule amekaa South Africa kwa muda mrefu, maana yake kocha Steve Barker wanafahamiana.
Sasa wanasema Shalulile tu. Sasa hivi taarifa nilizokuwa nazo mpaka sasa hivi, Lamine Yamal anahusishwa na Simba Sports.
Tumuongelee kwanza Peter Shalulile.
Ndio maana nimekwambia, yani usizungumzie Shalulile ambaye tayari sasa hivi anaumaliza mwendo. Yaani huyo anakuja Simba, anakuja kumalizia karia yake.
Ulisema atachomekea sana.
Na nimekwambia huyo lazima achomekee kwa sababu sisi umri ni namba. Sisi tunaangalia kazi ipo. Chama yule pale sasa hivi goli lake linaimbwa huko. Na mtandao mkubwa duniani CNN. Kwa nini asiimbwe Allan Okello? Kwa nini asiimbwe Duchu? Eti kwa nini asiimbwe huyu Kevin Nashon? Eti kwa nini akaimbwe Chama? Kwa nini asiimbwe hata nani Elie Mpanzu, sababu bado kijana yule. Kwa nini akaimbwe Chama? Yaani umri ni namba. Kazi yako uwanjani ikoje? Kwa hiyo naamini Peter Shalulile atachomekea sana. Hapa si kuna wachomekeaji wawili. Kule kuna Maxi. Sawa, huku kuna nani? Kibabage. Sasa anakuja Shalulile anaongezeka mzee wa kuchomekea. Huyu ndo atachomekea kweli.
Na staili yake ni ya kuchomekea.
Yaani ukimwona kachomekea anaongezea tena kamba. Sasa una Chama anakugusia namna hii. Una Nseo anagusa namna hii. Eti una Neo Maema anagusa namna hii.
Peter Shalulile.
Una Libasse Gueye anakwambia hapa. Bwana huyo mtu ukiona anakanyaga pale. Hii Simba. Ndio maana nawaambia sisi kwanza twende pre-season. Sisi tunaenda kwenye mashindano msimu. Yaani ndio ujue hii Simba ina roho mbaya. Yaani Simba kila mwaka anaenda pre-season. Tunamsikia mara kaenda Uturuki, mara kaenda Dubai, mara kaenda Misri, mara kaenda Morocco. Hatuendi pre-season, tunaenda kazini.
Hem, tuiongelee ndoto uliyoiota.
Ndoto nimeiota msimu huu Simba bingwa wa Champions League. Msimu huu kama tulicheza semi-final mwaka 74, kwa mara nyingine Simba anaenda kucheza finali kwa mara ya kwanza kwenye Champions League.
Bwana, muangalie mtu anayekutazama kwenye kamera pale, maana anakuona kama uko serious.
Inawezekana kaniona mimi nimekunywa kisungula, ila huo ndio uhalisia nampa. Unajua siku zote ukitaka kushindana uwanjani lazima uhakikishe wachezaji wako waliokupa kitu msimu ambao umeisha wanabaki. Simba mpaka sasa wachezaji wote unaowajua wewe ambao umetupa makombe mawili na kuwafanya watu waingie nyumba nyeupe mpaka sasa hivi, ogopa matapeli. Hawauzwi. Sasa kama hawauzi afu tunaongezea hawa watu kina Kalesto, kutegemea hiyo Simba ikoje? Huyo Kalesto unajua anapozungumzwa huko. Muulize mpaka Dube. Dube sikadumu vilabu viwili hapa Gongo Wazi, kadumu na kule Azam. Kamzungumziaje Kalesto? Anakuambia huyo mtu ana balaa, huyo mtu ni hatari. Akifika hapo Simba Sports, hapo itakuwa hatari. Yaani atafunga na ataassist.
Dube amekiri.
Kakili Dube. Na kati yake alikuwa anaangua embe, lakini kasema huyo mtu ana hatari. Kwa sababu anajua viungo ambao walikuwepo Simba, huyo mtu manake atakuwa anafunga kwa tumbo kwa sababu yeye mwenyewe anatengeneza lakini anafunga. Ogopa mtu wa namna hiyo.
Na issue ya Fei nayo imekaa.
Issue ya Fei ni swala la muda tu. Yaani kama Israeli na roho ya mtu. Sikulu nafsi zalika mauti.
Taarifa ambayo ninayo mimi na nadhani tulisikiliza wote, ambayo alizungumza Kachero wa kimataifa, mimi ni kakangwa Bisai Stephen Junior, yeye alitolea ufafanuzi wa ugumu wa dili la Fei kukamilika kutoka Azam FC kwenda Simba Sports, kwamba huu mkataba ambao Azam wamemuongeza wa mwaka mmoja, kwenye ile release clause wameongeza pia kipengele cha kuvunja mkataba wake kutoka dola 500,000 iliyokuwepo awali mpaka dola milioni 1, karibu shilingi bilioni 2 na milioni 400, ambayo kama Fei anataka kuondoka aitoe hiyo fedha, ambapo Azam watatoa bilioni 1 waliokubaliana na Yanga watawapa, na wao watabakia na chochote kitu. Aidha Simba Sports wakatoa hiyo bilioni 2 wauvunje mkataba wa Fei, maanake wataununua, ndio maana yake, na watakubaliana mambo yao mengine huko, mishahara, sign fee na vitu vingine.
Kwani Azam wamenunua mchezaji kwa Gongowazi? Mimi ninachokijua mimi, mkataba wa Faisal Salum na nyuma kwenye miko umevunjwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndio ametoa kauli kwamba mtu achague sehemu ambayo anaiona yeye inafaa.
Yaani kwamba Yanga mimi ninachofahamu Yanga walimuuza Fei kwenda Azam FC.
Hawajamuuza. Tungeiona taarifa inatoka kwa sababu Azam walipeleka ofa mapema kabisa kwamba tunamhitaji Faisal Salum. Wao wakaeka ngumu, walivyoweka ngumu Faisal akaamua kwa sababu kipengele cha kuvunja mkataba sikipo, akaingiza ile yao milioni 250 akaingiza kwenye akaunti ili avunje mkataba, wamemrudishia hela yake kwenye akaunti. Na ndio maana mama walivyotoka kwenye finali akawaita na ile mikufu yao, njooni hapa. Akawaita pale wakampelekea taarifa yao.
Walikuwa na mikufu au medali ya Afrika.
Walikuwa na mikufu. Medali walivaa USM Alger bwana wewe. Wewe nafasi ya pili unasemaje umevaa medali? Wewe umevaa mikufu. Wewe unasemaje umevaa medali?
Wale walirudi na mikufu.
Biashara ilikuwaje kutoka Young Africa kwenda Azam FC ya Feitoto?
Hakuna biashara, mama ndo kavunja ule mkataba. Kwa sababu baada ya hapo yule angekaa msimu mzima na asingecheza.
Kwa hiyo Fei aliondoka for free.
Aliondoka free agent. Ina maana pale ilitokea ile hisani ile. Si unajua kuna hisani? Bwana ulitaka kuweka kiasi hichi, tupe chochote kitu. Kama Aziz Ki. Aziz Ki kwani walimuuza nyuma mwiko kwenda Wydad? Aziz Ki watu walitoa kifuta jasho tu kwa sababu wale walivyoenda kumjaribu kule kutoka pale huu shughuli hamna.
Kwamba kwa Azizi Yanga hawajaokota chochote.
Walichukua shilingi ngapi? Unajua waliuza shilingi ngapi? Yaani mchezaji kama wa academy, yaani umpeleke akajaribiwe.
Pesa nyingi.
Wewe Simba ushakusikia mchezaji anaenda kujaribiwa afu ndo auzwe? Mchezaji gani unaweza kuniambia Simba ambaye katoka kaenda kwenye taifa la watu, ambaye kaacha mpaka ligi akajaribiwe? Umeona mchezaji gani Simba?
Kwa nini Wydad walimuuza Aziz Ki kwenda Al Ittihad?
Wale sasa ndo wamemuuza. Lakini nyuma mwiko ile pesa ambayo wangetaka waipate pale pale walivyomhitaji, wangekaa mezani, wangemalizana, wangeuza mchezaji. Lakini wamekubali kaacha ligi, kaenda kule kwenye ngazi ya vilabu, kombe la mabara lile kule.
Ameondokaje Yanga?
Kule. Kwenda kule wamemuona shughuli hamna, wakasema huyu bwana anarudi. Kurudi nyuma mwiko akaona aibu, tupende hata shilingi 20,000. Kwa hiyo akachukua asante kwa kushiriki, akabaki Wydad.
Sawa. Simba
Hawakumuuza ndio sawa na Faisal na
Sports inabidi atoe bilioni 2 kama anamtaka Fei.
wao wamemuuza shilingi ngapi? Kwa sababu lazima tujue kwamba mchezaji umemuuza bilioni 10. Kama umemuuza bilioni 10, kama atatoka hapo kwenda Simba ambaye mimi mnakosema bwana tunataka bilioni 1. Wewe mchezaji umepewa kifuta jasho, eti ukaweke bilioni 1 au bilioni 2, mchezaji akienda Simba alipo. Mbona hicho kipengele akiwekwi wazi kwamba akitoka akienda Wydad, sawa, akienda Raja Casablanca au National Real, kipengele chake kiasi fulani. Hiyo bilioni 1 au bilioni 2 inaonekana kwa Simba. Hicho kipengele hakipo. Msimu uliopita tulimkosa kwa sababu Azam wenyewe umetia ngumu sana kubaki nayo. Ila msimu huu watake watatoa, wasitake watamtoa. Yaani watake watatoa, wasimtake watamtoa. Faisal Salum ni nyekundu na nyeupe. Aliwajibu kule Gombani Pemba. Kala umeme ndani, alivyoenda jukwani kaenda kuvaa dalizi nyeupe.
Ngoja tusubiri kwa sababu dirisha halijafungwa. Ladack Chasambi na yeye ameagwa.
Ya bado na wengine bado wataendelea kuagwa, hawajakamilika. Bado wanaendelea kuagwa.
Amewahuzunisha watu wengi sana Ladack Chasambi.
Kwenye kipi?
Umri, matarajio ambayo watu walikuwa nayo kwake.
Aya, yani kikubwa hivi vilabu unapokuja kucheza akili yako inatakiwa iwe na chaji mara 1000.
Ladack Chasambi.
Kwa vijana wote, sio Chasambi nazungumza, wanaokuja kucheza Simba Sports. Wachezaji wengi tu wamekuja vijana wameshindwa kudumu Simba.
Mlikuwa mnamuita mtoto wa maajabu.
Leo kaondoka mtoto ule mtaji kutoka Mashujaa, Omari Omari. Mtoto mdogo yule.
Omari.
Je, amepata nafasi Simba? Kwa sababu unapokuja Simba unakuja na timu ambayo ina pressure kubwa. Sisi tunataka muda wote ukiingia tukambani. Mara assist. Yaani tunataka hivyo. Sio tena tukusubiri. Sasa tuna muda wa kusubiri unajua. Simba sio chuo. Yaani Simba ukija unakuja kazini. Hatuna muda wa kusubiri. Ukija kazini ufanye kazi. Ukionekana kwamba shahada yako uliokuwa naye ndogo, rudi tena kaongeze maujuzi huko, afu ndio uje tena Simba Sports. Kwa hiyo ninachokiamini Ladack Chasambi, yeye mwenyewe manake ameshindwa kupambana na klabu ya Simba ili kuhakikisha afikie malengo yake. Lakini angepambana sasa hivi tunavyosema na yeye pengine angekuwa kashauzwa nje. Sababu kumwangalia hapo nani hapo? Kuna mchezaji hapo tumemuaga Nurdin Barua. Barua si kumbukumbu yangu tumemuuza nje. Umeona bwana? Tulimpeleka kwa mkopo huko nje, lakini manake kuna hela tumekubaliana huko tulikompeleka. Lakini mwisho wa siku mkataba umeisha, tumempa senki au Barua kupewa senki.
Hem, tumalizie taarifa wewe ulizonazo kuhusu sajili zilizokamilika. Kama timu imeingia kambini, maana sajili nyingi zimekamilika, wewe una taarifa gani?
Kuna vigogo wengi sana sasa hivi tayari washakamilisha kila kitu. Yaani baada ya Simba kutoa taarifa wenyewe kama hivi welcome. Kuna wachambuzi wale wa mchongo wa kunywa supu wale. Wao ndo wanatoa welcome za Simba. Na mimi nawaambieni kaeni mbali na Simba. Hatuna muda wa kusifiwa. Sawa? Tuacheni tupambane na mipango yetu. Nyie endeleeni kusifia kule mnakonyesha supu na futari za mchongo. Sisi sasa hizi tunafanya kazi kwa vitendo. Maana nimeona taarifa yenu mnaanza kuzungumzia oh, siji Dumbia hawahusu. Huyo Dumbia hawahusu. Mzungumzieni Dumbia leo kutoka Gongo Wazi, mzungumzieni saizi maisha yake yakoje huko. Ila msimzungumzie Dumbia ambaye anataka kuja Simba.
Dumbia AI.
Huyo wa AI wamzungumzie, ila wa kwetu ambaye atakuja, maana bado hajawa official. Kwa sababu hajatambulishwa. Kwa sababu hata mimi siwezi nikasema tayari kwa sababu hajatambulishwa. Mpaka akishatambulishwa kwenye page ya club kupitia Simba app nasema tayari ni mali halali ya Simba Sports. Lakini kwa sasa bado hajawa mali halali. Lakini toka juzi wao kila mmoja anataka awai kupost ile taarifa. Kila mmoja anatafuta viewers. Sawa? Kwa sababu si anajua kwamba watu wa Simba wako on fire kwenye mitandao, ukiposti kitu chapu hawa hapa. Wao na sasa hivi wanahangaika. Tulieni, dawa iwaingie. Kuna vyuma karibia vitano vishasinya, bado utambulisho tu. Yaani hii Simba hii naamini msimu huu yani jezi itagombaniwa kama nyama. Na tutamwambia Jeruti, pambana, hakikisha mzigo unaleta wa kutosha. Usilete pisi 20,000, lete pisi milioni 50. Hakikisha kwamba nchi hii ina watu milioni 61, lete milioni 50 kwa sababu tunaamini kwamba 90% ni wana Simba. Sawa? Hiyo 10% ndo ya huko kwenye mabwawa huko.